Halmashauri ya shule ya msingi ya Mikadini, wadi ya Chaani, eneo bunge la Changamwe, kaunti ya Mombasa, ikiongozwa na Bi Salome, kwa mara ya kwanza waandaa siku maalum ya kuwazawadi wanafunzi waliofanya vizuri katika mtihani wa kitaifa KCPE mwaka jana. Aidha, shughuli hiyo imeambatana na ufunguzi rasmi wa miradi mbalimbali shuleni humo ikiwemo uzinduzi rasmi wa tangi la maji kutoka kwa mwakilishi wadi wa eneo hilo Franklin Makanga na upokeaji wa madawati kutoka kwa wahisani. Shughuli hiyo imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kidini na kisiasa. Huyu hapa mbunge wa Changamwe Omar Mwinyi akiwa na haya ya kusema.
Iliweza kuibuka namba 1 hapa katika sub-county ya Changamwe katika zile shule za public, na ikaweza pia vile vile kutoka namba 5 katika Mombasa County, na vile vile namba mbili katika county Katika public schools, na katika pamoja na private schools ikawa namba 5 the whole county.
Public.
Na jambo ambalo limetupatia moyo hapa ni kwamba kuna ushirikiano mzuri sana baina ya walimu, wazazi, jamii ambayo inaishi hapa karibu, pamoja na chifu wao ambaye ni Chief Ben Valasa. Wamekuwa wakishirikiana kwa ukaribu sana na wanafunzi wao, wakaweza kupost yale matokeo ambayo tumeona mwaka jana. Na sisi tumeamua tutaweza kutoa support ili tubakie namba 1 hata katika zile za private schools tuweze kushinda. Na tumewahimiza walimu pamoja na wazazi na wanafunzi tuweze kushirikiana ili lengo hili tuweze kulifikia. Na tungependa hii shule tuitumie kama kigezo kwa zile shule zingine pia vile vile ziweze kuvuta soksi zao juu na tuanze kupambana ili tulete mabadiliko katika Changamwe katika mambo ya elimu.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa shule ya Mikadini, Salome Wisebe, amewashukuru viongozi wa Changamwe kwa kuwaunga mkono wakati wa maandalizi wa sherehe hiyo na kwa miradi iliyosaidia kuboresha shule hiyo. Akiongezea, amewaomba wazazi kuwapa watoto wao elimu huku akiwapongeza wanafunzi na walimu wa Mikadini kwa kazi mufti.
Ya hii sherehe, ningependa pia kushukuru viongozi wote ambao wamefanikisha hii sherehe, Mheshimiwa Hosana na Mheshimiwa wetu mbunge Omar Mwinyi kwa kufanikisha hii sherehe pia na kuzawadia watoto wetu. Hii ndio njia nzuri ya kufanyia watoto na kupatia wale ambao wanaendelea na masomo motisha. Mnaona Mikadini ni shule ambayo ina vipawa mbalimbali, watoto ni wazuri, watoto wako na adabu ya hali ya juu. Tunaendelea kuwaomba ya kwamba muendelee kusupport shule. Asante kwa miradi ambayo mmeleta na miradi ambayo mume promise kuleta ya kwamba itainua hii shule kwa upeo, na sisi kila wakati ni top notch, na mmekaribishwa next year for another one.
Lea Halasa ambaye ni mwenyekiti wa Mikadini Comprehensive School asema kuwa kama shule wamekuwa wakiwapa motisha wanafunzi na walimu katika shule ya Mikadini kupitia maongezi ya mara kwa mara ambayo imewafanya kutoa matokeo mazuri.
So tumekuwa na motivation na kumotivate, tunajifunza kumotivate watoto, kumotivate walimu na kuwa nao kwa kikao kila siku. Mara nyingi tumekuwa tukifanya kama academic days within the school. Tuko na academic clinics ambapo wazazi wote wakija, huwa tunaomba kila mzazi apate kufika shuleni, asingojee mpaka aitwe. Na with that formula tunaona wazazi wanashika watoto mikono na walimu mikono, ndio maana tunazidi kupata matokeo mzuri. First and foremost, discipline. Watoto wetu wame maintain kwa hali ya juu, na mahali popote kukiwa na discipline, kazi inakuwa rahisi.
Mbunge wa Changamwe Omar Mwinyi ametoa wito kwa wazazi kuwahusisha watoto katika michezo na vitu vinginevyo vitakavyokuwa na manufaa kwa watoto wao.
Njia moja ya kuwasaidia wanafunzi katika likizo ni kuwashirikisha katika mambo ya masomo na mambo ya michezo, na kwa wazazi waweze kuwahimiza watoto wao washirikiane na wanafunzi wengine ambao bado wana hamu ya masomo pia vile vile.
Wasitumie huu wakati kwa kupoteza ama kufanya mambo ambayo yatawatoa katika yale malengo ambayo tumeyazungumza.
Nikiripotia runinga Fix kutoka eneo la Chaani, gatuzi la Mombasa, jina langu ni Jane Dama.
FIXTV, we can fix it.